Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Karibu uweze kujua nachokijua mimi, japo sijui sana, lakini tunafahamishana pale ambapo mimi nafahamu, au vipi bwana eh? Karibu. Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. Msemo huenda ukawa na maana kubwa sana, na leo nataka tumwangalie mtu mmoja anaitwa Bobrisky kutoka nchini Nigeria. Huyu jamaa amezaliwa mwaka 1992 nchini Nigeria, lakini lifestyle yake ilianza kuwachanganya watu wengi sana, kwa sababu alizaliwa akiwa rijali kabisa, mwanaume kidume cha shoka, lakini mabadiliko yake yalianza kuwachanganya wa Nigeria wengi, na hasa pale ambapo alipoanza kujitangaza kuwa yeye ni gay. Bobrisky ni mfanyakazi, mwigizaji na mwekezaji ambaye anajulikana kwa vyombo vingi vya habari kijamii. Ujuzi wake wengi hasa kwa kutumia mtandao wa Snapchat na mitandao ya kijamii kama Instagram na sehemu mbalimbali, watu wengi wamekuwa wakimfahamu. Kilichokuja kuchanganya watu wengi zaidi ni kule kubadilisha muonekano wake, haswa pale ambapo aliweka matiti na kuwa kama mwanamke. Haikuishia hapo tu, na fununu fununu za chini chini ambazo zinasambaa zinadai kuwa huenda hata jinsia pia amebadilisha. Na kilichowachanganya watu wengi zaidi ni juzi kati kupitia mtandao wake wa Instagram aliposti clip video ambayo akipakwa vitu fulani hivi kwenye makalio yake, na comments nyingi sana za wadau kudai kwamba huenda akawa ana boost makalio yake na kuonekana kama mwanamke zaidi. Picha zake zitakushangaza sana, hebu angalia vizuri, inastaajabisha sana. Mention comment yako mimi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.